Nilikuwa na msichana mmoja hivi ambaye malengo yetu tulikuwa ni kufunga ndoa. Sasa wakati nipo katika mihangaiko yangu kukamilisha swala lenyewe ili tuweze kuwa mume na mke, nikashangaa mwenzangu amebadilika ghafla, na sijui kilichombadilisha nini. Hapo mwanzo tulikuwa tunakaa vizuri sana na tulikuwa tunaongea vizuri, na yeye mara nyingi alikuwa ananisisitiza juu ya swala hili, lakini nilikuwa najaribu kumbembeleza kwamba nivumilie, asubiri asubiri, kwa sababu swala lenyewe ni vyema ukawa na maandalizi hata kidogo ili kulikabili. Akawa ananielewa. Lakini siku zikaenda, baada ya kipindi fulani nashangaa kwamba akanibadilikia yani, na kutaka kabisa swala lenyewe na kutamani hata kuniona. Mimi nikawa najaribu kumsihi, nikawa najaribu kuongea naye kwamba anisamee, japo sijui kosa langu nini nimemkosea, lakini nilikuwa namuomba anisamee, alishe swala lenyewe tu niweze kukamilisha malengo yetu yaweze kutimia, lakini hakunielewa kabisa. Hata hivyo sikukata tamaa, nikawa najaribu kumfuata hata nyumbani kwake kuongelea jambo hili, hadi nikawa namtumia rafiki yake mmoja ambaye yupo karibu naye, nikawa namtumia yeye pia. Ukweli nilihangaika sana, nilihangaika naye sana sana. Njia nyingi nimetumia katika kumtafuta na kuongea naye, hadi simu akawa hapokei, ila sikukata tamaa. Nakumbuka siku moja nilienda nyumbani kwake. Nilipofika alinidharau sana, aliniaibisha sana. Alikuwa ananitukana, alikuwa ananidhalilisha, ananiambia maneno mabaya. Lakini siku hiyo yani mbele za watu yani, nikaondoka pale nikiwa mdogo sana. Hata hivyo sikusita kumfuatilia kwa sababu ni mtu ambaye katika nafsi yangu nimejiamini kuwa nampenda, nimemzoea na napenda nitimize yale malengo ambayo sisi tumekubaliana au tumejiwekea. Nikajaribu kufanya jitihada zote zote ambazo zinajulikana katika kumbembeleza mtu. Nakumbuka mara ya mwisho nilimkuta sehemu yeye na rafiki yake, nikajaribu kumfuata na kumsemesha hakunijibu kitu, na pia akanikimbia kabisa. Sawa sawa, nikaamua kuacha. Sasa nikakaa siku ya kwanza, ya pili, usiku nimelala, naamka siku ya pili asubuhi, nikampigia simu kama kumsalimia tu. Kawaida yangu huwa nampigia simu. Kwanza nashangaa simu akapokea, kitu ambacho sio kawaida, simu huwa hapokei, lakini siku hiyo simu akapokea. Sasa wakati naongea naye ananiuliza uko wapi? Nikashangaa kuniuliza hivyo, njoo. Nikazidi kushangaa, ananiita leo? Nafsi yangu nikahisi labda amerudisha moyo wake. Nikauliza nije wapi? Ananiambia nije polisi. Niende polisi. Niende polisi? Ndio. Kwani jana hujapata barua? Barua kutoka wapi? Kuna barua nimeleta kwa mjumbe, uletewe wewe. Nikamwambia mimi sijapata barua wala taarifa za polisi sina. Kuna barua imeletwa kwa mjumbe, unatakiwa uje polisi saa 2:30 asubuhi. Ukweli mimi nilikuwa sijapata hiyo barua. Nikamwambia mimi sijapata barua. Lakini wewe mbona kwa nini unanitania hivi? Unanitania mambo ya polisi kulikoni? Ananiambia sikutanii kweli. Nikamwambia wewe kwa kawaida uongee na mimi.
Je, naaminije leo hii kupokea simu yangu na kuniambia nije polisi kama uko polisi kweli? Kwa bahati nzuri akampa polisi pale, nikaongea naye na nikathibitisha kwamba ni kweli. Basi mimi ni raia mwema, sikuona kama kuna haja ya kukataa kufanya hivyo. Nikaenda polisi. Kufika pale polisi nikamkuta yupo yeye na rafiki yake ambaye ni yule ambaye alikuwa yupo naye hapo, hata mimi mwenyewe nimeshamtumia yeye kuweza kuongea naye. Basi kufika pale tukaingia kwenye chumba cha maongezi, mimi, yeye na askari mmoja hivi. Kufika askari akaelezea swala lenyewe, akapewa nafasi yule binti aelezee, akaongea. Kikubwa anasema kwamba mimi na yeye tulikuwa ni watu ambao tupo katika mahusiano na tulikuwa watarajiwa, lakini kwa bahati mbaya yeye amebadilika, niko pale nitaki tena mimi nimwache, nisimsumbue. Anasema kwa mimi wanamfuata nyumbani kwake, namfanya fujo, nimemtukana, nimempiga. Anatoa maelezo kama haya. Baadaye akaongea polisi, lakini polisi alipoongea alionekana kwamba yuko upande wa yule binti. Baada ya kunipa nafasi mimi nikaelezea, nikasema kwamba ni kweli anaposema kama huyu mtu nilikuwa niko naye sawa, hiyo ni kweli, lakini alichoongelea kuhusu kwa mimi kumpiga, kumtukana, kumfanyia fujo nyumbani kwake, hiyo sio ya kweli. Yaani hapo amesema uongo, sio kweli. Mimi siwezi kwenda kumfanyia fujo. Na ni mtu ambaye nampenda sana, siwezi kufanya kitu kama hicho. Mimi nina upendo na mimi ni mtu mwema, siwezi kumfanyia mtu mwingine yoyote ubaya, hata kama sio yeye, hata kama mtu mwingine. Huo ubaya hautanisaidia kitu chochote mimi, siwezi kumtukana mimi. Kwa hiyo hata kama yeye kama kuja kunishtaki, lakini alikuwa aongee ukweli, sio aniongezee na masuala mengine ambayo hayakuwepo au mimi sikuwahi kuyafanya. Yeye ni mtu mzuri sana na ni mtu mwema sana. Polisi akasema sawa, lakini mtu mwema hatuwezi kumjua kwa kumuona. Unaona? Lakini wewe kikubwa kwamba huyu msichana sasa hivi ameshaona yeye hakutaki tena, kwa hiyo achana naye, usimsumbue. Nikasema lakini sasa kama mtu mbaya, mtu mwema huwezi kumjua kwa kumwangalia. Hata mtu mbaya huwezi kujua kama huyu mtu mbaya au ukamtathmini au ukampa mabaya kwa kumwangalia. Sasa kikubwa pale tumeondokea pale kwamba yule binti kwamba niachane naye wala nisimsumbue, na kama nitaendelea kuongea naye kapewa go ahead yani. Kapewa pale ruksa kwamba aende pale polisi akanishtaki tena ili mimi nichukuliwe nikae kwa ndani. Sasa kitu ambacho mimi kwa upande wangu kimenishangaza kidogo kwamba mbona haki mbona inakuwa ngumu hivi? Mbona ubabe tu? Yani ni ubabe tu yani. Mtu anaenda kushtaki polisi kwa kitu cha uongo, kitu ambacho kinazungumzika. Lakini mnaongea ambaye anajadili kesi hii anaonekana yuko upande ya mtu mwingine. Hii ina nini? Yani ha balance maongezi, hapimi maongezi, lakini ni kwa sababu eti ni mwanamke, kwamba huyu ni mwanamke, kwamba kuna imani kwamba mwanamke au mtoto hawasemi uongo. Lakini haya ni si sawa, si kweli. Sio kweli kama mtoto hasemi uongo, au si kweli kila anachoenda kushtaki mwanamke kama ni cha kweli. Yani ilionekana wazi kwamba kama wao, yani kama ni mtu na mwanawe, yani wananikandamiza mimi pale polisi kwa swala ambalo ni la upendo. Sasa ajabu, yani mtu anakushtaki kwa sababu unampenda. Hivi watu wanatakaje kwamba tuchukiane ama vipi? Lakini yote kwa yote swala hili si kama mimi ndo naling'ang'ania sana watu kuachana na kuwa pamoja, ni masuala ya kawaida, wala sina chuki katika hili na siwezi kumchukia yeye, japo ananichukia lakini siwezi kumchukia kwa sababu hiyo haitonifikisha popote wala haitonisaidia kitu chochote. Sote ni binadamu Tunaishi katika sayari hii, nataka tuishi kwa amani na upendo. Lakini ukweli pindi ule tumemalizana katika mazingira kama haya, mazingira ambayo kwa upande wangu mimi yananihuzunisha, kwa sababu sijaishi naye kwa ubaya, wala sija kumfanyia mabaya, wala sija kumtukana kama anavyosema, wala sija kumpiga, wala sija kumsema kitu kibaya. Ninachokijua mimi, nimepoteza muda wangu mwingi sana katika kumsihi kurudiana na mimi. Na hili ni swala la kawaida kwa watu wenye mahusiano, si swala ambalo mtu anaweza kuliingilia. Yaani watu kukoseana na kuombana radhi na kusihiana ni masuala ya kawaida. Yaani huwezi kuja kwamba ukamlaumu mtu, kwa nini unaenda kumwomba msamaha? Kwa nini unaenda kumlilia? Hiyo ni rongi. Kitu kizuri ni kwamba watu waelewane. Sasa swala liliishia hivyo pale polisi, tukatoka. Baadaye akaondoka na rafiki yake, nilikuwa na sehemu nikaenda nikakaa. Baadaye akapanda pikipiki, sijui akaenda wapi. Yule rafiki yake akabaki pale, akaniita mimi. Nikaenda. Kufika nikaongea naye. Nikaongea naye, yeye mwenyewe alionyesha kwamba hakupendezwa na swala ile na alishangaa kwa kweli. Alishangaa na alisema hajui, japokuwa kwa upande wangu mimi ambacho nimekiona pale kwamba wao yeye walishirikiana pamoja, kama ndo kwa sababu ndo wamempeleka kule polisi. Kwa hiyo nimejua yeye kama amemshawishi katika swala hilo, lakini akasema hapana. Yule dada ni mtu mzuri sana, yule rafiki yake. Nikaongea naye vizuri sana, akanipa pole. Swala hili limeisha. Lakini kwa kweli ninahuzunika kuona kwamba mimi siwezi kupata tatizo nikaenda polisi, kwa sababu na imani kwamba siwezi kupata suluhisho, siwezi kupata msaada juu ya swala langu. Kama swala dogo kama hili linakuwa kama hivyo, lakini kuna mambo yako serious, unajua kuna kesi ziko serious ambazo zinatakiwa kushughulikiwa sana na kuhudumiwa. Lakini cha ajabu unakuta kesi kama zile za kitoto toto tu ambazo mtu unapoa mikwala katika sehemu ambayo unaambiwa ni sehemu ya usalama. Sasa hii kidogo mimi inanipa mashaka, lakini anyway yote ni sehemu ya maisha. Haya ni masuala madogo ambayo yamenitokea, lakini nimeyaona kama ni sehemu ya funzo kwangu na nimejifunza kutokana na hili.